Hapa kwenye hii dunia, lakini hakikisha umpotezi huyu baba. Huyu Thomas ni mtu na nusu. Hili ni baba la watu linakupenda, tena linakupenda sana.
Mm-mm.
Eh, hii sio swala la Damesia umeanza.
Damesia umeanza.
Nikwambia kitu Maria, bahati haiji mara mbili mdogo wangu. Kuwa makini sana. Tena kuwa makini kabisa. Yaani nikifikiria nawaza Maria, huyu mtu ni umemtengeneza mwenyewe kwa mkono wako au amezaliwa tu kama sisi wengine kikawaida? Maana matukio yote yale, hili jibaba la watu li Thomas liko hapa na wewe na haja kuacha hata sekunde moja. Hivi unajifikiria Maria? Ho.
Mi sina la kuongea kwa kweli.
E, kwa haraka haraka lazima ukose la kuongea. Lakini Maria, mi natoa mguu wangu hapa. Ila mwangalie Thomas kwa jicho la tatu. Angalia na uwe makini. Kuwa makini, umeng'ang'ana na vitu vingi, utakuja kupoteza vyote. Waswahili wanasema shumizi inashikiliwa na mabega, sio kiuno. Kwa hiyo kuwa makini. Hapa hatujui tena kama Frank ni wetu. Mimi kama dada yako nakusisitiza kwa mara nyingine tena, kuwa makini na ujiangalie kwa swala la Tomasi. Tomasi ni mtu wa kumleta kijijini. Yaani sasa hivi mimi kitu nataka kusikia na unanipigia simu, dada Mesia tunamleta Tomasi hapo kijijini. Sijui unanielewa? Maisha yangu mimi na Shirima unayajua. Toka nimeolewa mpaka leo mambo yalivyo magumu. Vituko nafanyiwa, mapigo napewa. Sasa na wewe jikoroge tena ujiharibie mwenyewe. Ila nimerudia kukwambia, muangalie Tomasi kwa jicho la tatu. Mimi nimemaliza naenda, nimeshakwambia ya moyoni mwangu, nimekushauri kama dada yako kazi.